Amma ba'd. Ndugu zangu wanafunzi, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tupo na somo letu la fiqhi na leo tunaanza mlango wa kwanza, somo la kwanza kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na somo letu la kwanza kwa kitabu hiki cha fiqhi, basi tunazungumzia moja kwa moja kaifiyatul wudhu. Tunazungumzia nini?
Kaifiyatul wudhu.
Namna ya kuchukua udhu. Kitabu kimeanza kwa mtindo wa maswali na majibu. Sin, ambapo sema sin suali. Sin.
Sual.
Sin suali.
Sin sual.
Madha yajibu alaika
Madha yajibu alaika
an ta'malahu qabla salati?
an ta'malahu qabla salati?
Ni nini wajibu wako kufanya kabla ya swala?
Ni nini wajibu wako kufanya kabla ya swala?
Jim.
Jim.
Jawab.
Jawab.
Yajibu alayya,
Yajibu alayya,
ni wajibu juu yangu,
ni wajibu juu yangu,
an atawadha,
an atawadda,
nitawadhe,
nitawadhe,
wa aqifa amama rabbi,
wa aqifa amama rabbi,
na nisimame mbele ya Mola wangu,
na nisimame mbele ya Mola wangu,
tahiran wa nadhifa,
tahiran wa nadhifa,
nikiwa niko tahara na ni msafi.
nikiwa niko tahara na ni msafi.
Sin suali.
Si sual.
Bi ayi shay'in tatawaddau,
Bi ayi shay'in tatawaddau,
kwa kitu gani unatawadha?
kwa kitu gani unatawadha?
Manake anakusudia unatawadha, yani unachukua udhu kwa kutumia kitu gani? Unapotaka kutawadha, kitu gani ambacho unatumia kutawadha? Jim.
Jim.
Jawab.
Jawab.
Bilma'i tahur,
Bilma'i tahur,
kwa maji yaliyokuwa tahara.
kwa maji yaliyokuwa tahara.
Kwa hiyo ametujibu kwamba kumbe nikitaka kutawadha, ninachotumia katika kutawadha ni maji yaliyokuwa tahara, wala situmii kitu kingine, maji ambayo sio tahara. Kwa hiyo nitatumia maji yaliyokuwa tahara.
Tahara.
Sin suali.
Si sual.
Kaifa tatawadhau,
Kaifa tatawaddau,
unatawadhaje?
unatawadhaje?
Maanake anakuuliza namna gani, vipi unatawadha? Maanake anataka ajue wewe unatawadha namna gani. Jim.
Jim.
Jawab.
Jawab.
Awalan,
Awalan,
jambo la kwanza,
jambo la kwanza,
anwi alwudhu'a biqalbi.
anwi wudhua biqalbi,
Anwi alwudhu'a biqalbi,
anwi wudhua biqalbi,
ninanuia udhu moyoni.
ninanuia udhu moyoni.
Wa aqulu bismillah,
Wa aqulu bismillah,
na ninasema bismillah.
na ninasema bismillah
Kwa jambo la kwanza kabla ya kuchukua udhu, maana ushaandaa maji yako yaliyokuwa tahara. Kwa hiyo unakuwa na nia katika moyo wako, nia ya udhu. Maana sio kwamba utaitamka, hapana, nia yako itakuwa wapi? Moyoni.
moyoni.
Utakachotamka sasa, utatamka utasema bismillah. Athania,
Athania,
jambo la pili,
jambo la pili,
aghsilu kaffaya,
aghsilu kaffaya,
ninaosha viganja vyangu,
Thalatha marati,
mara tatu.
mara tatu.
Kwa hiyo baada ya pale nitaosha viganja vyangu mara tatu. Nitaosha viganja mara tatu. Athalitha,
Athalitha,
jambo la tatu,
jambo la tatu.
atamadhmad,
Atamadmad,
nitasukutua.
nitasukutua.
Wa astanshiqu,
Wa astanshiku,
na nitapandisha maji puani.
na nitapandisha maji puani.
Wa aghsilu wajhi,
Wa aghsilu wajhi,
na nitaosha uso wangu.
na nitaosha uso wangu.
Thalatha marati,
Thalatha marati,
mara tatu.
mara tatu.
Kwa hiyo katika somo letu la leo tunaishia kwanza katika kipengele hiki cha kuosha uso. Kisha katika somo la pili tutaangalia vile vinavyofuatia baada ya kuosha uso, nini kinafuatia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe pamoja katika somo la pili insha Allah, idha arada Allah biidhni rabbih. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla ya kumaliza.